Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ameagiza mamlaka za maji nchini kuhakikisha vinapanda miti katika vyanzo vya maji nchini ili vyanzo hivyo viweze kuwa endelevu kwa vizazi vya sasa na vya baadaye. Hata hivyo, amewataka wananchi wanaozunguka chanzo cha maji cha Mtawanya kinachohudumia mji wa Mtwara kutunza chanzo hicho na kwamba serikali itapitia sheria na miongozo kuona madai yao ya fidia.
Na vyanzo hivi tutavitunza kwanza kwa kuondoa shughuli za kibinadamu kwenye bonde hili, sababu visima vyote vinategemea bonde hili. Pili, tutavitunza vyanzo hivi na visima hivi vitaweza kuendelea kutoa maji ya kutosha kama tutapanda miti. Miti ni muhimu sana kwa sababu miti ile inafanya hapa kuweka jivuli na maji hawezi kupotea kwa njia ya evaporation. Kwa vile miti ni muhimu sana. Leo tumeanza kampeni ya kupanda miti kwenye vyanzo vyote vya maji. Tumeanza miti 8 sasa hivi, lakini itapofika mwisho wa Disemba nimeelekeza wataalamu wawe wameshapanda miti 1000.
Naye mbunge wa Mtwara Vijijini Hawa Ghasia amewataka wanasiasa kuhamasisha wananchi kulinda na kutunza vyanzo vya maji.
Yote hiyo inaweza ikawa bure kama tusipotunza vyanzo vya maji. Tunaweza tukabaki na miundombinu mikubwa mizuri ya gharama, lakini kama vyanzo vimekauka ikawa ni balaa kwa wananchi. Kwa hiyo mimi niwaombe wananchi, lakini na sisi wanasiasa tuwahamasishe sana wananchi kutunza vyanzo vya maji ili yaendelee kutuhudumia sisi wananchi katika maeneo yetu.
Nao baadhi ya wakazi waliokuwa wakitumia chanzo hicho kwa shughuli za kibinadamu wameomba serikali kuwaharakishia fidia zao.
Tangu amethamini sasa hivi mwaka na miezi 3 bado mpaka sasa hatujapata mrejesho. Ina maana bado tunaumia sababu ya maeneo ni ya kwetu. Ina maana haya maji yametukuta sisi, sio kwamba tumeyakuta sisi, yametukuta maji, yametukuta sisi hapa kijijini kwetu. Sisi tukatoa eneo wenyewe bure tukawapa, akajenga, ndio maji yakapatikana.
Hawa jamaa kama wanavyosema sheria hatujui inasemaje kama anavyosema waziri hapa, lakini sisi tulitegemea kubwa kwamba tufanye shughuli kubwa. Kwa mfano ukienda huko sasa hivi mnakoelekea utakuta watu wanaweka mabustani, sijui wanaenda kufanyeje, shughuli nyingi zinaendelea huko.
Kwa sasa wakazi wa mji wa Mtwara kwa siku wanahitaji maji lita milioni 10 na chanzo hicho kinachohudumia cha Mtawanya kina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 15.3 kwa siku.